Wa usikii sasa huko hivyo pande za Kisumu kuna mambo. Kuna radio station iko huko hivyo naona inaitwa Radio Lake Victoria. Kuna presenter wa hiyo mtaa anaitwa Fofona mazee. Amini usiamini huyu Bazenga amegenya. Na I meant to understand that huko hivyo pande za Kisumu ni radio presenter mwingine mnoma, si ndio? Juu unaona walikuwa wanafanyanga show fulani ya rumba na demako hapa anaitwa Betty, unanipata? Na hiyo ni show yenye watu wa hiyo mtaa walikuwa wanaipenda sana. Lakini sasa hata demise ya huyu Bazenga, huyu Fofona, haijashtua watu sana kama revelation fulani enye Imelda, huyu sani beshte yake, alikuja kupost. Kuna time fulani hapo hivyo around November, huyu Fofona alikuwa ametextingi huyo Imelda akimchapianga zile za mazee bana kuanga unabonga na pia unaniombeanga because life is short. So after vile alishare hiyo kitu, watu wamekuwa zile za ai, kwani Bazenga alikuwa na premonition ama ilikuwa rada ni gani? Huyu co-host wake Betty mazee amemon, anasema that 2 days before hiyo shughuli yake ya kugenya happen, huyu ni Bazenga mwenye alikuwa in very low spirit, na pia bado amekuwa akisema that kuna vile alikuwa na epilepsy, lakini alikuwanga ana managing ile vizuri, unanipata? Anasema that huyu Bazenga alikuwanga reserved, ni mtu mwenye alikuwanga very dependable kwake, na bado alikuwa anasema that ni mtu alikuwanga kind hearted. Usicheki tu wale watu wazuri, like hata msio ukimwangalia tu anakaa tu wale wasi wazuri, si wale watu wenye wanakuanga na mambo. So vile tunabonga saa hizi mazee, the Kisumu Media Fraternity imepigwa hiyo blow. So saa hizi huko ni shughuli tu mazee za kumourn ndio zinaendelea hiyo mtaa. But aidhuru bana, mambo yenu hapo hivyo Radio Lake Victoria itakuwa fiti, itakuwa best. Naona huyu Betty akisema that kitu yenye wana suspect inaweza kuwa ilimhappenia, inaweza kuwa ni cardiac arrest, ama pia kwa hii shughuli ya epilepsy ilimshika, ni seizure ama ni aje time yenyewe ako solo na ni ngori mazee kwake kunini. Na unacheki saa hata penye story iko noma ni ati hiyo siku yenye aligenya hiyo date 28, date 28 leo ni on Sunday date 30, hiyo ilikuwa ni on Friday. Hiyo siku yenye aligenya alifaa kwenda kufanya show yake, na actually hata Betty alikuwa ameshampigia ile marketing yenu. Unajua vile ma radio presenters wanasemanga show fulani inakuja hivyo na hivyo, lakini sasa hiyo ndio siku yenye hakuweza kwenda, alipatikana kejani kwake kama amegenya. Sasa unajua of course hapo shughuli za postmortem zitapigwa. Hebu mtu mwenye ako hizo mapande na anajuana na alikuwa ajuana na Fofona, like ana follow hii story actively, ni DM nichapie, naweza taka kujua hii cause of demise inaweza kuwa ni gani once postmortem imeshapigwa mazee. But aidhuru watu wa Kisumu, poleni sana kutoka hapa Mtaani TV Kenya.